Wapi nduru ya Oscar Sudi jameni?
Asante sana. Mombasa oye! Najua mumesikia njaa, si ni kweli? Lakini maneno tunafanya hapa si niko sawa? Ama ni aje? Harambee!
Two term.
Hebu nione tu tam ya ukweli, tu tam, tu tam, tu tam, tu tam, tu tam, tu tam. Mheshimiwa Naibu wa Rais, rafiki yangu mama wetu Samsam, mimi nimekuja hapa kwa mwaliko ya Samsam. Huyu mama wenu anafanya kazi sana, si ni kweli? Huwa ninaona kwa mtandao, na wakati aliniambia ako na harambee, nikasema siwezi kosa kwa sababu huyu mama ni mama wa bidii. Ama ni aje? Vijana, vijana relax, mrelax, mrelax, mrelax.
Relax.
Mnataka niwaone kando?
Endelea, endelea mheshimiwa.
Mnataka niwaone kando baadaye?
Wako sawa.
Haya, mrelax basi. Mimi niko na maneno mawili peke yake. Tumekuja hapa kusaidia wamama wetu wenye wanafanya bidii. Tumekuja hapa kusaidia mama huyu kwa sababu mama huyu ni mama wa bidii. Huwa ninaona kwa mtandao kila siku, kila weekend anafanya kazi. Kila weekend ninaona anasaidia wamama, vijana na wazee, si ni kweli?
Kweli.
Sasa mimi nataka niwaambie watu wa Pwani, nyinyi mnajua ile wakati ingine sisi tulikuwa mrengo ingine, nyinyi mlikuwa mrengo ingine. Huyu gavana wenu ni rafiki yangu sana, lakini ilikuwa ikifika wakati ya siasa tunagawana, kwa sababu alikuwa upande wa Azimio, mimi nilikuwa upande wa Kenya Kwanza. Lakini niliona ule mwendawazimu ule alikuwa naibu wa rais, si mnajua ule wazimu wa shares ule wa Munyoro, akisema jana ati tumelete Gideon Moi KANU, sasa sisi ni wakabila. Wakati tulilete baba Raila Odinga aongee na rais, sisi ni wakabila. Wakati tulilete Joe mwenye alikuwa anasimama akisema siwezi fanya kazi na William Ruto hata nini ifanyike, sisi tulikuwa wakabila. Wakati tulilete Kingi akuwe speaker, sisi tulikuwa wakabila. Mimi nataka niambie wewe wa Munyoro, wewe ni mtu hata ufai kuongoza dipi ya ng'ombe. Wewe ni mtu unafaa ukaa nyumbani, Mama Dorcas akupigie uchi saa 4, akupigie ukali saa 7, akunywe uji ya saa 10 na ulale saa 2. Hata ukiona yule mtu hata anaweza, hata akipewa msichana hapa Coast anaweza kweli? Sasa ataweza uongozi? Ninasikia anaambia, anasema ati naibu wa rais ati ni soprano. Huyu wachana na soprano wetu. Huyu soprano amekuwa na mwezi 8 kwa serikali na amezunguka Kenya mzima akifanya maendeleo. Wewe ulikuwa na mwaka 2, hata toilet peke yake pale wa Munyoro au kujenga. Ni kweli ama ni kweli? Ni kweli ama ni uongo?
Kweli. Kweli.
Mimi nataka nikuambie naibu wa rais, ile kazi unafanya, tutasimama nyuma yako, kutanisha Kenya, kutanisha watu wa Pwani, tusaidie akina Mama Samsam na viongozi wote, utushikanishe hii Kenya ikuwe moja. Mnasema nini watu wa Pwani?
Two term.
Mnasema two term? Hebu nione watu wakisema two term, two term, two term, two term, two term.
Two term. Two term, two term, two term, two term, two term, two term.
Na nitarudi siku ingine wakati naibu wa rais hayuko, wakati nitakuja kusema yangu, wakati niko na time. Najua leo ni siku yake, lakini naibu wa rais nakufungulia mkono kwa sababu ya kazi unafanya.
Pole, pole mheshimiwa. Asante. Huyu Sudi ni fire si fire?
Wapi haramu yangu?
Achange asichange? Mmemsamea? Mmemsamea? Hamjamsamea? Si ameongea vizuri? Wangapi wanasema atoe pesa, atoe pesa, atoe pesa, atoe pesa?
Haya. Kwa sababu huyu mama wenu wa bidii, si ni kweli? Hata kama mimi ni mkulima mdogo, lakini mimi sio mbaya sana. Nimewaletea milioni 1.
Huyu ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Oscar Sudi, Oscar Sudi, Oscar Sudi, Oscar Sudi. Bas, bas, bas. Wacha sasa nimuite ndugu yetu Mheshimiwa Ken Chonga, mbunge wa Kilifi South. Ni fire si fire?
Fire!
Ni fire si fire?
Fire!
Ken Chonga ni fire si fire?
Fire!
Pole, nilikuwa nimesahau.
Mombasa hoye! Mombasa mpo? Mimi yangu ni mafupi. Mumezungumza na His Excellency the Deputy President na mukamwambia hakuna lugha, ni two term. Kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sasa mimi nataka hapa leo, kama ni kweli, tuchukue kiapo. Nataka muigize nyuma yangu ya kwamba mimi mtu wa Pwani
Mimi mtu wa Pwani ninaapa kwamba
ninaapa kwamba kura yangu nyumbani na ya jamii yangu nyumbani, ikifika mwaka 2027 nitahakikisha ya kwamba
kura yangu nyumbani, jamii yangu nyumbani, 2027.